Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Giriki uliopo kata Sakina jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa inayohusiana na kijana anayefahamika kwa jina la Wile Christopher maarufu kama Rasta, ambaye kwa sasa ni marehemu, ambaye amefariki huko wilayani Monduli mkoani Arusha. Inaeleza kwamba siku ya Jumatatu Wile alikuja kuchukuliwa na mashemeji zake hapa ambao walieleza kwamba wamekuja kumchukua kwa sababu Wile ameitelekeza familia yake huko Monduli. Waliondoka naye hapa na kumpeleka huko Monduli, lakini huko alifanya kikao cha kimila ambacho kilipitisha Wile atandikwe viboko 70 ambayo ni adhabu ya kimila, ambapo alishindwa kustahimili adhabu hiyo iliyopelekea yeye kufariki dunia. Lakini tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu wa Giriki kwa sababu Wile maarufu kama Rasta yeye alikuwa polisi jamii ambaye ni kiongozi ama kamanda msaidizi katika kikosi chao cha ulinzi. Akizungumza akieleza kwamba Wile ni kijana ambaye alikuwa ni mpambanaji, huku marafiki zake wakisema kwamba hiyo siku ambayo aliondoka alimwaga mwenzake mmoja akimweleza kwamba ashikilie kwanza nafasi yake kwa sababu huko atakaa kama siku 3 hivi, lakini ndo hivyo hakurudi tena mpaka pale taarifa zilivyokuja kwamba yeye amekutana na kipigo cha viboko 70 ikiwa ni adhabu ya kimila ambayo imepelekea yeye kufariki dunia.
Majina anaitwa Juma Masudi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Giriki iliyopo katika kata ya Sakina. Kwanza tunasikitika kumpoteza kijana mwenzetu ambaye alikuwa ni kamanda mkuu msaidizi wa kikundi chetu cha polisi jamii, na uchaguzi nadhani tumefanya wiki iliyopita. Kwa hiyo ni kijana ambaye kwanza ana sifa ya ni mtu mtiifu, mwajibikaji. Hata katika tukio la moto lililotokea hapa mtaani kwetu, katika vijana ambao waliofanya kazi kubwa sana ya kufanya msaada kuokoa alikuwa ni yeye. Kwa hiyo kwenye Jumatatu asubuhi mimi nilipigiwa simu na mmoja kati ya walinzi kunipa taarifa kwamba mbona nasikia fulani amefariki. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa sijapata taarifa, ikabidi niwahi kwanza katika hapa mtaani kwetu. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo, kwa kweli ni habari za kusikitisha, na kwamba taarifa hizo tulivyozipata ilikuwa ni siku ya Jumapili pia, kuna watu walikuja kumchukua. Kwa taarifa ambazo tulizipata, watu walikuja kumchukua ambao ni ndugu zake, kwa kumwambia anahitajika kule nyumbani, kwani mke wake kuna vitu anavitoa, kwa hiyo aende kwa ajili ya kuhakikisha kama anatoa atoe vitu vyake, abakie na vitu vyake. Kwa hiyo asubuhi yake tunasikia Urasi amefariki. Kwa hiyo ni habari za kusikitisha kidogo.
Taarifa za kule wanasema alifarikije?
Tunaambiwa alipewa adhabu ya kimila kwa kusema kwamba kule alikuwa ametelekeza familia yake. Yeah.
Adhabu gani hiyo?
Unajua hawa mila za Kimasai hawa huwa wanasemaga, yani wakimwadhibu mtu huwa wanamchapa 70. Kwa hiyo tunasikia huyo kifo chake sababu kubwa ni kuchapwa. Yeah.
Na hizo 70 labda wanasema kosa lake haswa lilikuwa ni
Kosa lake kwa taarifa ambazo tumesikia ni kwamba alikuwa ametelekeza familia. Kwa hiyo mimi sikusikia kosa lingine tena. Kwa taarifa ambazo tumepata kwa mlinzi ambao alimfuata, naye alimfuata kama kumwachia ule wadhifa wake kwamba leo nitakuwa sipo, nimehitajika nyumbani, kwa hiyo kazi hii utaishika wewe. Kwa hiyo taarifa kwa kifupi ilikuwa ni hivyo. Kwao kabisa ni Monduli. Hapa mtaani kwangu ana wajomba zake, ana mamake mdogo.
Abdalla Said Rajabu. Mimi bwana Rasi alikuja akanifuata mimi nyumbani, akanambia bwana, mimi naitwa nyumbani, yuko na ndugu zake wako wanne. Anambia bwana, naitwa nyumbani, we nafasi ya kamanda mkuu naomba uishikilie kwa sababu naenda nyumbani na tuchukua siku 3. Kama kuna tatizo tutawasiliana. Wakiwa na ndugu zake wako wanne, yeye ni watano. Nikamwambia sawa. Akanambia bwana, mimi naenda nyumbani, nikirudi tutawasiliana. Kama kuna tatizo unipigie simu. Lakini siku ya Jumaa ngapi, ya Jumatatu ndio ninapigiwa simu asubuhi. Bwana, tatizo limetokea. Kumbe ilikuwa tatizo limetokea Rasi amekufa. Sijatoa taarifa ambayo mwenyekiti akanipigia simu asubuhi, nikamwambia mimi siwezi toa taarifa ambayo sijakamilisha. Mpaka saa 6 hivi ndio tukakamilisha hiyo taarifa, ndio kama hivyo ndivyo. Mimi sina story nyingi zaidi ya hizo.
Uliambiwaje kule kwamba alipigwa sehemu gani hasa ya mwili ndio maana akafariki?
Huko ndio sijajua kabisa, mimi nimeambiwa tu amechapwa 70, alitelekeza mke, hiyo tatizo ilikuwa si tulijua huko.
Naitwa Darwesh Ali Rashid, ni mtunza nizamu katika kikosi cha polisi jamii kata ya Sakina. Kwanza tuna masikitiko makubwa sana kwa kumpoteza chapakazi wetu mzuri hodari. Endapo linapotokea jambo la aina yoyote au mtu wa aina yoyote au mkatili wa aina yoyote, hata akiwa yuko peke yake, ukimtuma anakwenda na anamleta kama inavyopaswa, bila kumuumiza, bila kufanya jambo lolote. Tulivyomwagiza ndivyo atakavyomleta. Mimi ninavyomfahamu Bwana Good William ni mtu ambaye mpole, ila hataki kuonewa wala kuonea au kuona mtu anaonewa. Kwa ninavyomfahamu, nimefanya naye kazi zaidi ya miaka 15 katika kikosi cha polisi jamii. Tumekuwa naye kwa muda mrefu na tunamfahamu kwamba ni mtu ambaye hapendi, yani akisikia mtu kwamba kuna mwizi yuko mahala fulani, ukimwagiza ni mara moja, awe kuna mwenzake au hamna mwenzake. Kwa amri zetu tulizopeana, ukimwambia kamlete, atakwenda na atamleta. Naam.
Taarifa za kifo chake ulipataje na?
Taarifa za kifo chake tulizipata kwanza kama ilikuwa kama kitu cha siri siri hivi, na mimi nilikuwa niko kwenye msiba Usa, naenda kumzika mkwe wangu. Kawa nimepata taarifa kwa rafiki yake wa karibu sana, lakini nikimuuliza ananiambia mimi bado sijapata taarifa yoyote. Yaani kawa tumezisikia sikia pembeni pembeni. Baada ya kufuatilia vizuri akaniambia bado sijazipata taarifa. Baadaye ndio napata taarifa kwamba ni kweli. Nikauliza, nikajaribu kuuliza amefariki kwa kupigwa, kwa kunyongwa, kufanyaje? Nikapata taarifa kwamba ameitwa nyumbani, wamekuja kumchukua wale Wamasai, wanasema kwamba wana yale marika ya pamoja. Sasa marika yale walikuja kumchukua kwa tetesi za kwamba ameitelekeza familia. Baada ya kuitelekeza familia, kwa hiyo amekaa kwa muda mrefu, kwa hiyo ni wajibu wao ile rika lao kuja kumchukua na kumrudisha nyumbani. Na akishafika nyumbani huwa wanakuwaga na adhabu zao za kawaida tunavyosikia sisi. Sasa adhabu zao nao wanasema ni fimbo 70. Tunavyoelewa sisi fimbo 70 zile tunazisikia, maana sijawahi kuona hata mimi kwamba huwa wanapigwa fimbo 70 za matako. Alafu baada ya hapo wanakuwa wamekaa nyumbani, wanamuandalia, wanamkama ni kuumia, kamfanyaje, wanamhudumia mpaka ana recover, alafu anakuwa anaendelea kuihudumia familia yake. Ndivyo tulivyokuwa tunasikia. Naam.
Kwa afya yake, fimbo 70 zingeweza zikampotezea uhai ama unahisi kuna cha ziada?
Mimi kwa ninavyoelewa fimbo 70, hata kama ni wewe mwandishi wa habari, fimbo 70 si mchezo. Fimbo 70 ni nyingi mno. Yaani hata kama ni wewe uwe na afya yako sawa sawa, unapopata zile 70 mzee, lazima mambo kidogo yatakuwa mtatobaina.
Kwa mnavyofahamu nyie, huenda wakati anatoka Arusha naenda kule kwa Monduli alikuwa hana taarifa kwamba anaenda kupigwa hizo 70.
Nafikiri atakuwa hana. Kwa sababu kama mtu anaweza kupata taarifa na watu wamekuja kukuchukua, unaenda kupigwa fimbo 70, wewe unaweza ukajipeleka. Hata mwizi mwenyewe unaweza kumwambia unaitwa polisi akaja, mpaka uende ukamchukue. Kwa hiyo sidhani kama taarifa hizo hazikuwa nazo.
Ushauri wako kutokana na umri na hizi adhabu za kimila zinasababisha madhara kama haya?
Kwa ushauri wangu mimi ningefikiri labda hii kabila wangejaribu kutafuta adhabu mbadala ambazo zinaweza zikatosheleza kuliko fimbo, kwa sababu afya zetu sasa hivi tunakula mavitu ya mbolea mengi. Afya zetu unaweza kumuona mtu anatembea kumbe ni gazeti tu. Unaweza ukalisema unalidaka kwa haraka ukalipasua. Kwa hiyo mimi ningeomba watafute adhabu mbadala.